Iko vile ambavyo mlitarajia?
Inaendana na maudhui yaliyotolewa na TFF ile Jumamosi, lakini sicho kitu ambacho tulikitarajia na sicho kitu tulichokubaliana nacho. Yaani bado hatujaridhishwa na uamuzi.
Na kama mjaridhishwa na uamuzi, pengine nini kinafuata upande wenu?
Kinachofuata ni kuendelea kupigania haki ya mteja wetu na kuchukua hatua za mbele zaidi. Kwenda kasi ni njia ambayo iko wazi zaidi.
Kwa hivyo msimamo wa mteja mwenyewe Feisal mpaka sasa uko vile vile?
Msimamo wake haujabadilika, haujayumba, ni kwamba bado hawezi kurudi kuchezea hiyo klabu yake ambayo ameambiwa kwamba aendelee kuitumikia.
Kwa hiyo sasa maana yake ni lini mchakato unaanza?
Mchakato unaanza as soon as possible kwa sababu hukumu tumeipata jana na leo jopo letu litakaa, tutaendelea kufanya mashauriano sisi na mchezaji na moja kwa moja hatua zitafuata kwa sababu muda tunao wa kutosha kufanya hicho ambacho tunatarajia kufanya.
Na kwa namna ambavyo shauri lenyewe mnalitazama, mnaamini baada ya kwenda hatua za mbele kwa maana ya CAS, huenda mkaenda kushinda?
Haki iko wazi kabisa kabisa. Yaani nakwambia, ninaweza nikakwambia kwa uhakika kabisa kwamba kasi kwa pointi ambazo zipo tuliziweka na mazingira yenyewe ya namna mteja wetu alivyochukua hatua, kasi watatoa maamuzi ambayo yanamfeva mteja wetu.
Wakili, tukiwa tunamalizia malizia, Feisal mwenyewe kwa sasa yuko wapi na pengine anaendeleaje, kwa maana ya mnafanya nini ili kulinda kipaji chake kwa muda ambao jambo linaendelea kwenye mchakato?
Na Feisal yuko nyumbani Zanzibar na anafanya mazoezi na JKU ambayo ndio klabu iliyomlea. Kwa hiyo ataendelea kuwa Zanzibar akifanya mazoezi na JKU mpaka hapo baadaye uamuzi mwingine utakapokuwa umefikiwa kati ya yeye na familia yake ama wenginevyo.
Wakili msomi Nduruma Majembe, asante sana kwa kuungana nasi hapa TBC FM kwenye Sekeseke Michezoni na kila laheri.
Asante sana Oscar.
Ya, imekaa vizuri kabisa.